Na mtazamaji wa Dodoma TV, kama nilivyokujuza hapo awali, tupo hapa Nala, eneo la Chinangali, ambapo kuna tukio la mtu ambaye amekutwa amefariki dunia katika bwawa lililopo eneo hili, na hapa tunaye daktari ambaye amefika kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa awali kujua nini chanzo pengine cha tukio hili kutokea ama sababu za kifo cha marehemu huyu ambaye amekutwa amefariki kwenye bwawa hili. Karibu sana, tukufahamu kwa majina, dokta.
Kwa majina naitwa Habibu Shabani, ni daktari wa zahanati ya Nala.
Uchunguzi wa awali umebaini nini hasa tukio kwenye hili tukio?
Uchunguzi wa awali uliofanyika ni kwamba kifo cha mzee ambaye anasadikiwa kuwa na miaka 58 imesababishwa na kuzama kwenye maji. Na kwamba kwa sababu kwa mara ya mwisho kuonekana wanasema ilikuwa ni Jumapili, lakini mtu waliokuwa wamemwona mara ya mwisho alisema mzee alikuwa ameshalewa. Kwa natumaini kama alivyoenda kudumbukia kwenye maji, kwa kuwa nyumba yake natumaini na huko alipo hilo bwawa lipo karibu na nyumba yake, si ndivyo? Kwa hiyo kwamba kile inawezekana hasa kama alienda kutafuta mahitaji yake kule ama la, lakini kifo kinachoonyesha ni kwamba kimetokana na maji na mwili hauna majeraha yoyote wala alama zozote za kuashiria kwamba kuna tukio kama alipigwa au alifanya nini.
Kuna watu walikuwa pengine wana wasiwasi, pengine huenda labda kuna watu wamejeruhiwa, kwa hiyo kumbe hakuna majeraha yoyote.
Mwili unaonyesha, kwa uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba mwili hauna majeraha yoyote yale. Na mabadiliko yaliyopotokea kwenye mwili wake ni kutokana na kukaa muda mrefu ndani ya maji.
Sawa sawa. Asante sana, tunakushukuru sana.
Amina.
Asante sana. Naam, hapa tunaye afisa mtendaji wa mtaa huu, atatuambia naye angalau kwa kiasi tujue jambo hili, wao umelipokeaje na hatua gani sasa zinachukuliwa baada ya kuwa mwili huu umefanywa uchunguzi wa awali na kubaini kuwa amekufa maji. Karibu sana, tukutambue kwa majina na nafasi yako.
Asante. Asante. Kwa majina ninaitwa Alinikisia Humbo. Mimi ndiye mtendaji wa serikali ya mtaa huu wa Nala, na hapa tulipo panajulikana kama Nala Chinangali. Ni kweli tumepokea taarifa hizi na kweli tunathibitisha kuwepo kwa tukio la mwili kukutwa kwenye bwawa hili la hapa Chinangali, na tunashukuru utaratibu umeshafanyika. Tumeshirikiana na jeshi la polisi vizuri, tumeshirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali na chama kama ambavyo mlijionea. Mwili umetolewa kwenye maji na tumeshirikiana na daktari pia. Hapa Nala tunayo zahanati ambao wananchi wanatibiwa. Kwa hiyo mara nyingi tunashirikiana na madaktari wetu kwa sababu tulionao baadhi ni madaktari bingwa pia. Kwa hiyo tumeshirikiana nao, wameuona mwili, wamethibitisha kwamba kifo hichi kimetokana na maji. Hivyo ndugu wameomba wauchukue mwili wao kwa ajili ya kumpumzisha ndugu yao.
Kwa hiyo taratibu zinazofanyika sasa hivi ni taratibu za mazishi kama kawaida.
Ni taratibu za mazishi. Sasa hivi ni taratibu za mazishi ndo zinaendelea.
Ni tukio la ngapi pengine kutokea la aina kama hii kwenye mtaa wako?
Kwa mimi, kwa sababu ni mgeni, kwa mara yangu ya kwanza, ni tukio la kwanza hili mtu kuopolewa kwenye maji. Kwa hiyo kwa taarifa za nyuma sifahamu. Tumepokea kwa huzuni, lakini pia tumeendelea kuwashauri wananchi kuchukua tahadhari kwa sababu hili bwawa ni kubwa mno kama ambavyo linaonekana, lakini pia kuna nguzo za umeme tayari ziko mle ndani, umeme wa masafa marefu ziko ndani ya bwawa. Kwa hiyo inawezekana saa zingine hivyo vinatokea kwa sababu huku pembeni kuna wananchi wanaendelea na shughuli za kilimo, bustani kwa ajili ya kuyatumia hayo maji. Kwa hiyo tumeshawapa tahadhari, mara nyingi tunawapa tahadhari, hata pia tumezuia uvuvi wa samaki hapo kwa sababu tunajua kwamba hili bwawa si salama kwa binadamu.
Sawa sawa. Asante, sisi tunakushukuru sana.
Haya, nashukuru.
Asante sana. Naam, mtazamaji, ni afisa mtendaji wa mtaa huu wa Nala, ikiwa eneo hili linafahamika maarufu sana kwa eneo la Chinangali, ambao tumezungumza nao viongozi hapa wakieleza jinsi ambavyo tukio ni tukio la kusikitisha, kama ambavyo pia umesikia, tukio ambalo ni la mtu kukutwa akiwa amefariki katika maji na hasa katika bwawa hili la Chinangali. Sisi kutoka Dodoma TV tumehakikisha pia tumekuletea tukio hili, taarifa zaidi kuhusiana na hili, lakini kama kutakuwa kuna mengine zaidi ya kukujuza, sisi tutahakikisha tunafanya hivyo ili uweze kupata taarifa kamili kulingana tu na hili tukio. Mimi naitwa Alfred Blahe, mwenzangu ni Freddy Cheti kutoka hapa Nala Chinangali. Endelea kutazama Dodoma TV.